Najua niliposoma hili neno nalisoma kila siku na miaka nenda rudi, lakini kwa ufunuo nikapata ufunuo. Anawaambia hivi, miaka 40, miaka 40 mlikuwa mna nini? Mlikuwa mnafanya biashara?
Hapana.
Kulikuwa kuna nani mafundi?
Hapana.
Anasema alafu mlikuwa mnatembea, mnazunguka, mnatembea. Maana ukitembea hapa mpaka Kariakoo mpaka nini? Mpaka Kibaha, mguu wako utavimba. Anasema miguu yenu ilivimba. Kuna siku umesema miguu imechoka. Miaka 40. Sasa sikiliza, ni miaka 40. Hebu sema miaka 40.
Miaka 40.
Sio siku moja. Kutoka hapa mpaka Kariakoo inawezekana ikachukua siku moja. Na hapo umechoka, uko hoi. Wenzio wanatembea hivi ni miaka 40 wanatembea tu, wanatembea tu. Wanafika pale wanaambiwa haya zunguka tena. Wanafika hapo wanaambiwa haya zunguka tena. Wanafika hapo nguo ni zile zile. Nani wa kuzifua? Nani wa kuzipiga pasi? Mungu mwenyewe ndiye alihusika. Pigia Yesu makofi.
Amen. Amen. Amen.
Na niwaambie hata hayo hayawajulishi kwamba mimi ni Mungu ninayeweza kufanya mambo makubwa. Hata hayo hivi nikuulize, kweli hakuna ambalo Mungu amekutendea unalofika mahali hata shetani akikwambia wokovu sio mzuri, umwambie kwamba wokovu ni mzuri kwa sababu hili alilonitendea hakuna anayeweza kulitendea hili, bali ni Mungu ndiye anayeweza.
Amen.
Hilo tu simama nalo kumshinda shetani.
Amen.
Kama Yesu alivyosimama tu na hili kwamba geuza mawe yawe mikate, akamwambia mtu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno litokalo nini? Kwa Bwana. Tayari ushindi kwa shetani.
Amen.
Lakini ukishapitishwa tu kidogo, ukiona njaa, mchungaji, mchungaji napita kweli, hata wenzangu hawanitembelei. Wewe ni safari kweli ya kwenda mbinguni au ni safari ya kwenda Kariakoo? Safari ya kwenda Dodoma. Lakini kama ni ya kwenda mbinguni, eti mtu hajanisalimia, eti hajaja kunitembelea, eti nakataa kuja kanisani, eti hilo ndio jibu. I say, naashiria kusema kwamba tutakuwa tunampa Mungu wakati mgumu mno. Tutakuwa tunampa Mungu wakati mgumu mno. Na hii ndiyo shida ya kutokukubali kukua kiimani. Hii ndiyo shida ya kutokukubali kukua kiroho. Kwamba vitu vidogo vinaweza vikakupotezea kitu cha thamani kilichoko mbele yako. Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzio kuwa kiroho. Endelea. Mstari wa 5.
Mstari wa 5. Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudivyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo. Nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako, upate kwenda katika njia zake na kumcha. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuakuingiza katika nchi nzuri.
Hebu rudia hapo.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuakuingiza
Ngoja, ngoja, mbona Kiswahili kinakuwa shida hapo? Kwa kuwa Bwana Mungu wako anakuingiza. Hiyo ya kwako ndio maana unapata shida, Kiswahili chake ni kigumu. Inasema anakuingiza. Haya, endelea.
katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemchemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima, nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mikate humo pasipo shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukuka shaba. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Yeah.
Basi tulia kwanza hapo. Twende kwenye hatua nyingine. Anasema nawe fikiri. Natulia. Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudivyo mwanaye, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo. Nawe fikiri. Ngoja, wazazi, wazazi, wazazi. Haleluya.
Na nyinyi Israeli, kama mimi ni baba yenu, ni lazima mnapokosa mimi niwarudi.
Amen.
Wamama oye! Jamani, wamama oye! Lakini ni kweli ninachosema sio kweli? Ngoja baba aje. Sasa wewe ukimchapa yule mtoto umejenga uadui naye. Unajua kuna mitoto mingine ya kipumbavu kweli, ina akili ya kipumbavu. Hata umelisomesha wakati limepata nini nafasi kubwa, kazi kubwa, linalala kwa mama badala ya kulala kwa baba. Anasema baba alikuwa ananipiga kweli. Jamani, kweli si kweli? Lakini kuna shemeji yangu mmoja anayezaliwa na mke wangu, yuko kule Babati. Alikuwa mkorofi. Alikuwa anapigwa sana na baba yake. Alikuwa anapigwa, analia na akilia anasema, Mungu si uniue baba, Mungu si uniue baba, baba sinipendi. Lakini alipokuwa mtu mzima akafikiri moyoni, akaona baba alikuwa anampenda kweli. Maana yale aliyokuwa anampigia na kumuonya ndiyo ambayo sasa hivi anakutana nayo. Na anapokutana nayo kwa yale aliyokuwa anaonywa na kuyakubali, amefanikiwa.
Amen.
Lakini usipoangalia, wazazi wa kike wanaweza kukukosanisha na watoto kikweli kweli. Maana hakuna mtu anayefurahia adhabu. Lakini pia usipomwadhibu mtoto, bado Mungu atakunini, atakupeleka hukumuni kwamba hukusimama kama baba. Ndio maana Mungu yeye anasema nasimama mimi kama baba, wewe ukikosea kama ni mwanangu lazima nikuadhibu. Ndio maana anasema kama kuna baba ambaye mtoto akikosea hamwadhibu, yani anataka Mungu kushangaa kwamba huyo baba atakuwa ni baba gani. Anasema lakini mimi ukikosea Israeli mimi nakuadhibu. Maana utaenda wapi? Zaidi ya kwangu mimi, mimi ndiye nimekuzaa, mimi ndiye nimekuoa. Fikiri moyoni kwamba kuna mtoto gani akikosea asiyeadhibiwa. Na kama huyo mtoto hakuadhibiwa, ndio hao vibaka wanavuta bangi, ndio hao wanajiita, yani watu wanajiita mateja, wanavalia misuruali iko huku na nini matambaa yamechafuka, maana hawakuadhibiwa. Lakini aliyeadhibiwa atakumbuka ile adhabu kwamba nilipigwa kwa sababu ya 1 2 3.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sasa kuna mambo ameyazungumza kwamba Israeli, kumbukeni, na waingiza kwenye nchi iliyo na kila kitu. Nimewaambia Israeli hawakopi. Mazingira yale ni uhalisia. Na mimi wakati wote nitakwenda Israeli. Maana naona pesa zinakuja nyingi sana za kwenda Israeli, ni milioni 3, milioni 4, ambapo ni vichenji kwa Mungu, hivyo vichenji. Sasa hivi naviona vichenji. Kwa hiyo wakati wote nitapanda pipa na mimi angalau hata uweke historia kwamba nimekanyaga nchi takatifu.
Amen. Amen.
Na wewe pia nakuombea uikanyage nchi takatifu.
Amen.
Tuonekane kwa vinywa vya mashahidi wawili watatu, tuonekane hapa kanisani tumekuwa wangapi? Sio mmoja tu, na wewe pia nikuombee. Hiyo pesa unapoiweka bila kuacha historia, unaondoka huku nyuma hujaandika kwenye kitabu kwamba siku hiyo tarehe fulani nilikwenda uwanja wa ndege, nilipelekwa na gari saa fulani, nilipakia pipa linalokwenda mahali fulani na nilikuwa naelekea Israeli kwenye nchi takatifu. Nakuombea na wewe uchumi ukae vizuri. Maana ukimuuliza sasa hivi Mtanzania atakwambia uchumi mbaya. Uchumi mbaya vipi? Na Mungu hakupi kwa sababu kiwango chako, nimekuambia kwenye mafanikio ndio unamwacha Mungu. Akikupa sasa hivi hela nzuri ukawa na magari mawili matatu yanayofanya kazi huko huko. Sasa huji kanisani. Halo, hayo magari yameshafika wapi? Yaani hulali. Halo, yamefika wapi? Moja linapacha, imetokeaje? Mchungaji, wewe mbona huji kanisani? Bwana, magari yangu kuna wale nawafukuza wale wafanyakazi. Maana magari yangu kule ya nini? Niko hapa gereji. Niko hapa gereji kidogo mchungaji. Kumbe kama ungekuwa huna magari, gereji usingekwenda, ungekuja kanisani. Kwa hiyo vitu vingine tunavichelewesha kwa sababu hatujakuwa kiimani ili tumilikishwe vitu vyetu.
Amen.
Maana Mungu kukuacha wewe, kumwacha Mungu au Mungu kukuacha ni hasara kubwa sana mbele za Mungu. Yaani anaona hata asikupe chakula. Si amesema kwamba niliwanyima chakula mkakaa na njaa, lakini ni ili kupima mioyo yenu. Huyo ndiye baba. Hiyo mitoto inakula mpaka inamsahau Mungu.
Nikija inakimbilia hotipoti tu. Ndio maana mitoto ya watumishi hata kanisani saa zingine ni shida kuja. Maana likija tu halijui chochote, linakimbilia hotipoti. Nyingine nifungishe. Nijua kwamba vitu hivi vinagharamikiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Sasa anatoa maelekezo, anasema fikirini kwamba kama mnaona kwamba mimi ni dikteta, lakini nani mtoto akikosea asiyemuonya? Israeli anaambiwa mimi, jilinganisheni na watoto wenu kwamba wakikosea mnawaonya. Sasa na mimi kama baba yenu ni mbona nikiwaacha hivyo maana yake siwapendi. Maana tayari naomba unisikilize vizuri. Tayari wana wa Israeli walishaanza manunguniko pale jangwani. Kuna watu hapa sasa hivi kuna manunguniko na chini kwa chini. Na Mungu tena huko nyuma ilikuwa zaidi, tukaingia kwenye maombi ya muda mrefu na mke wangu, manunguniko sasa hivi yameisha kidogo. Lakini manunguniko yalikuwa chini kwa chini tu. Hivi mchungaji, hivi ni Musa na Mungu ndio walipatishwa shida. Musa na nani? Na Mungu ndio washirika walipatisha nini shida. Asema wakamnungunikia Mungu na nani? Na Musa. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anawaambia hivi, mimi sasa ninawatoa kwenye nchi ile ya utumwa, ninawaingiza kwenye nchi iliyojaa nchi yenye vijito vya maji na chemichemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima, nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mikate humo pasina. Hii pasina sijaielewa. Andika pasina shida. Sasa hiyo sentensi sijaielewa vizuri, nitaifanyia kazi. Haya. Hutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake mnaweza kuchimba shamba, nawe utakula ushibe. Utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Hivi nchi inapita nchi yetu ya Tanzania? Haina Tanzanite, si tuna Tanzanite. Haijaandikwa dhahabu. Tuna dhahabu ukanda wa ziwa ile, ukanda wa mikoa ya kanda ya ziwa yote ni dhahabu tupu. Yaani ukianzia pale Kahama, Shinyanga, nenda mpaka Mwanza, Mara, yote ni dhahabu. Imelala tu. Na huku watu wetu wanakula dagaa tu na mapanya na mapangi. Hivi fikiri moyoni kwamba tumemkosea nini Mungu? Hapa haijatajwa dhahabu, haijatajwa Tanzanite. Lakini anasema fikirini, mnaingia mahali ambapo mazingira nimeyatengeneza yako vizuri. Sasa ndio nakuja kwenye hili neno. Angalizi, usije ukamsahau Mungu. Maana ukigeuka hivi ni mafanikio, ukigeuka hivi ni mafanikio, ukigeuka hivi ni mafanikio. Hapo ndipo mahali watu wengi wanamwacha Mungu. Hivi nikuulize, kwenye umaskini unamwacha Mungu au unaendelea kumtafuta Mungu? Eti ndugu zangu, kwenye umaskini ndio unamwacha Mungu au ndio unamtafuta Mungu zaidi? Sikilize, kwenye umaskini unamwacha Mungu na kwenye utajiri pia unamwacha Mungu. Tutasoma kwingine. Anasema nchi ina vijito, mawe yake ni ya chuma, Mfano wetu sisi tuliomwamini Yesu Kristo ambao bado hatujaondoka kuingia mbinguni, lakini Biblia inasema mtakula mema ya nchi.
Amen.
Mwambie mwenzio, kwa nini sijala mema ya nchi? Unajua, usiridhike na kitu ambacho unalazimishwa uridhike. Yaani uridhike kula matembele, lakini unasema mchungaji, mimi naona yanatosha tu matembele, naona yanatosha tu. Yaani hapo kujitia moyo. Anasema jipe moyo, jipe moyo. Mimi sijipi moyo. Bali Mungu anaogopa kwamba kwenye mafanikio ndipo mahali unaweza kumwacha Mungu. Kwa hiyo kutokufanikiwa kwako na kwangu ni kwa sababu kiwango cha kumiliki Mungu anaona kwamba hatujakiweza.
Amen.
Kiwango cha kumiliki hatujakiweza. Hebu nisomee ule mstari sasa unaofuata baada ya kuelezea ile nchi ufahari wake ulivyo, utajiri mkubwa, ulivyo utajiri mkubwa ambao mazingira ameyatengeneza Mungu mwenyewe.
Mstari wa 11.
Onyo analolitoa sasa.
Mstari wa 11. Jihadhari.
Sikiliza. Hebu sema jihadhari.
Jihadhari.
Hilo ni angalizo, sio angalizo?
Angalizo.
Yaani maana yake vitu vyote vizuri unavyovitamani kwenye maisha yako utavikuta kwenye nchi. Lakini jihadhari. Endelea.
Usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo.
Umeona? Ameanza kwamba mafanikio yanaweza yakakufanya ukasahau kuzishika amri za Mungu. Mchungaji, uliniombea nguruwe zangu ziwe nyingi. Sasa hivi mchungaji, yani sina mfanyakazi, hata kanisani sitakuja, manguruwe yangu yamezaana kikweli kweli, ng'ombe zangu zimezaana mchungaji. Alafu nakwambia basi tulia hapo, nitamuomba Mungu ili aziondoe. Kuna mtu mmoja alimuomba, nilisikia kisa kimoja. Shirika mmoja.